Dada,
Zunati,
unajuaje kama nipo huku?
nilishindwa kujua uko wapi Zunati, ikanilazimu nikae kwenye pango la dawa kwa muda mrefu sana, nikiamini ipo siku mtu atakuja kutafutia dawa. Kwa bahati nzuri huyu mtoto alifika pale kutaka dawa, ndo alofanya mimi nipajue hapa.
Asante sana dada. Ina maana wewe ndo ulikuja na huyu mtoto?
Hapana, sikutaka ajue chochote kile, ila mimi nilimfuatilia hatua kwa hatua, kwa sababu wanadamu hawatupendi sana. Wangenigundua, wangenitenda kama walivyokutenda wewe. Tuondoke, hili eneo sio zuri sana.
Sasa pambaneni na polisi. Nyie si ni wababe? Ngoja nione kama mtaweza kupambana na wababe wenzenu.
Samanini jamani, hapa ni nyumbani kwangu, so tunaweza tukazungumzia pembeni labda. Samanini, lakini naomba tuzungumze pembeni.
Mgana, wewe ni nani?
We, tulia. Wewe, huyo nguva yuko wapi? Okay. Safi. Sasa utajiri nje nje. Sikia boy, funga mlango askari asipite. Tunaondoka na yule mchumba. Tutapita upande wa pili.
Kwa nini kinaendelea?
Vipi jamani, kuna usalama hapa?
Hapa ni nyumbani kwako, sio?
Ndiyo, hapa ni nyumbani kwangu kiongozi.
Basi tumepokea taarifa juu ya uwepo wa samaki mtu anayetafutwa na serikali. Hivyo kwa kuwa ni nyumbani kwako, basi tunaomba tupatie ushirikiano.
Samaki mtu?
Unashangaa nini? Tunaomba ushirikiano wako.
Mbona hapa kwangu hakuna samaki mtu afande?
Sawa. Basi wacha tuingie ndani tuone.
Bye Naila.
Bye rafiki.
Wewe, kuna nini?
Zunati, jitahidi tu uruke tuondoke eneo hili, sio zuri. Zunati, ruka tuondoke tukimbie mama, ile eneo sio zuri.
Keta, niambie kuna nini?
Si ni nguva wako alomfuga humo ndani.
Zunati, jitahidi uamke tuondoke nyumbani, ili eneo sio zuri hata kidogo.
Mwili wangu ni mchovu sana dada, siwezi.
Najua, ila hakuna namna, tuondoke. Matibabu zaidi utayapata nyumbani, kwenye kina kirefu cha maji ya bluu. Hii dunia sio yetu.
Huyo samaki mtu yuko wapi?
Umepita huko mlango wa nyuma, itakuwa ameruka ukuta na kutoka upande wa pili.
Simameni hapo hapo.
Wewe vipi tena?
Kaka, nimeshuhudia kifo kwa macho ya damu na nyama. Yaani leo mimi ndo nilikuwa naitwa marehemu.
Jamani, jamani. Kwani sisi leo tuna mikosi gani? Mimi ndo sasa hivi natoka polisi. Maana wewe tena umenusurika kifo. Haya, niambie mwenzangu. Limekuta nini?
Kaka, sina hata nguvu za kujielezea.
Ah, sasa sikia, wewe baki hapa alafu mimi nakuja.
Kaka, unaenda wapi sasa? Badala ukae hapa unifariji mdogo wako.
Wewe dogo, hebu acha kudeka. Unajua mimi bado nafuatilia issue ya yule nguva. Alafu unajua kabisa yule rafiki yangu mimi amenisaliti. Na yeye ndo sababu kubwa ya mimi kwenda polisi. Sasa nataka niende kule Niende nikaambulie chochote kitu hata kama kwa kuchelewa, kwa sababu yeye pia naye kaachiwa. Kwa hiyo nahofia asije akawahi kule akaniwahi tena kwa mara nyingine.
Ah, kaka, nakuomba usiende huko, ndo kwenye majanga.
Majanga gani tena na wewe?
Huyo Nguva mimi nimemshuhudia tena, wako hawa wawili, huyo mwenzake sasa yeye anapiga yule. Ah! Yule mwanajeshi kachezea bonge la mbata, mimi nikaponea chupu chupu.
Wako wawili. Sasa sikia, mimi wacha nikimbie haraka haraka nimwahi hata huyo mmoja nimwambulie tu kidogo tu.
Ah, kaka, kaka, kaka huyo. Ah.
Zunati, jikaze tuondoke. Tumeanza safari ya kwenda nyumbani. Tusikubali jambo lolote liturudishe nyuma, sawa?
Ye, simameni. Ye. Unajua Nguva tumemfuatilia muda mrefu sana, alafu nakuja kufeli kizembe.
Bahati haikuwa yetu mzee.
Haikuwa yetu kivipi? Wale waandishi wa shamba shamba wanakwenda kufanikiwa kirahisi sana. Mimi kikweli leo inaniuma.
Sasa unadhani tunafanyaje wakati ndio imeshatokea?
Hamna bana. Mimi naona kama vile tumekubaliana nalo swala kirahisi sana. Yaani kama vipi? Turudi tu kule. Twende tukaangalia kwamba tunafanyaje ili tumpate Nguva. Maana pesa aloahidi yule bosi, tukifanikiwa kumpata yule Nguva, umaskini bye bye.
Sikia, kama uko fresh, turudi tukavamie tumchukue kibabe.
Hilo ndo swala lilobaki. Hatuwezi kuacha pesa ndefu namna ile kizembe kizembe tu yani.
Basi poa, twenzetu.
Simameni hapo hapo. Mkizidi kusogea tunawapiga risasi.
Jikaze dada, tutafika nyumbani na utapata dawa.
Simameni! Nyonga mguu. Shuti!
Zunati, jitahidi ukimbie. Najua afya yako haiko sawa, ila jitahidi sana ukimbie.
Sasa nakuachaje hapa dada?
Kimbia, usijali kuhusu mimi. Kimbia uokoe maisha yako Zunati. Hawa binadamu ni wabaya sana. Kimbia. Oh. Kimbia Zunati, kimbia. Ah.
Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Unaniona, unanisikia? Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika katika pumzi ya mwisho.